Mwikabe Mwita Waitara, mbunge wa Tarime vijijini. We ni miongoni mwa wajumbe pia wa mkutano mkuu, na mkutano mkuu umemaliza kazi ya uchaguzi kwa kuchagua safu ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa NEC. Kwanza unazungumziaje uchaguzi ulivyoenda mpaka matokeo kutolewa?
Kwanza nafurahi kwamba nimekuwa miongoni mwa wajumbe ambao wameshiriki mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wagombea wote, hata kama sio wote walipita na kuomba kura kwetu, tuliendelea kuwasikiliza, lakini wengi wao tunafahamu ambao walikuwa wanagombea. Kwa hiyo nashukuru pia wajumbe wa mkutano mkuu wameweza kuchagua watu ambao watatuvusha kwa miaka 5 ijayo. Waliokuwa wameteuliwa na halmashauri ya chama wote ni washindi, waliobahatika ni wachache. Wale ambao wamebahatika kuingia kwenye halmashauri ya taifa watatuwakilisha, na tunawaamini wabebe jukumu hilo kwa niaba sisi wote wana CCM.
Matokeo ya NEC ambako ndo kulikuwa kuna vita kubwa, wagombea zaidi ya 200 bara, zaidi ya 100 Zanzibar. Matokeo yameonyesha kwamba wabunge wengi ambao walikuwa wamegombea wameangushwa, lakini mawaziri wengi wamefanikiwa, ingawa kuna ambao wamefeli pamoja na manaibu waziri. Ule mvutano kati ya wanachama wengine wa kawaida, wabunge pamoja na mawaziri kwenye NEC, wewe unauzungumziaje?
Kwanza ni vitu vya kawaida. Unajua hao wanachama ndio wanafahamu waliokuwa wanagombea. Sisi tunatoka kwenye maeneo mbalimbali. Mimi ni mbunge wa Tarime vijijini, inawezekana watu wa Tarime vijijini wanaelewa zaidi tofauti na maeneo mengine. Wengine tumepata fursa ya kufanya kazi za kitaifa, kwa hiyo tunafahamika. Sasa kilichotokea ni kwamba wanafahamu pia wapiga kura wa CCM wanafahamu itifaki. Sasa kwa mfano kama kuna wizara amegombea waziri na naibu waziri, kwangu mimi ambaye ni mbunge mzoefu ninajua kwamba katika hali ya kawaida nitamunga mkono waziri, angalau naibu waziri apewe majukumu, ili wakati waziri anafanya majukumu ya kumsaidia rais na chama kwenye ngazi ya neki, anaweza akamtuma msaidizi wake ambaye naibu waziri akashika wajibu wa wizara yake. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Utaona maeneo ambayo pia kulikuwa na baadhi ya wabunge maarufu pia walipata fursa. Lakini nilichogundua ni kwamba wananchi wetu pia na wapiga kura wajumbe wa mkutano mkuu wanatufuatilia. Kuna watu wanajua humu ndani wameshinda kwa sababu ya performance zao katika majimbo, katika hoja za kimataifa, lakini pia katika bunge. Kwa maana yake ni kwamba sisi tunapokuwa tunapata fursa, lazima tujue kwamba tunapokuwa tunafanya wajibu wetu mbali na mamlaka ambayo imetupa nafasi, lakini pia wanachama wa CCM wanafuatilia performance zetu. Hilo ambalo kubwa ambalo nimeliona. Lakini pia nimefurahi kwamba wameingia watu mchanganyiko. Ni kweli mle ndani wameingia waheshimiwa mawaziri, pia wameingia waheshimiwa bunge, wameingia wafanyabiashara, wameingia wanachama wa kawaida kabisa, na hata kwenye kundi lile la neki yule mtu anaitwa Mahembe Kwikaya, yule ni mwanachama wa kawaida
Na amekuwa mshindi namba 1 mbele ya mawaziri.
na ndio ameongoza, na yeye ndio ameongoza katika hizi kura. Kwa hiyo unaweza kuona pia kwamba uweze kusema kwamba matokeo yamepangwa. Yule ninajua asili yake ya ushindi. Mmoja amekuwa mnyenyekevu sana, lakini yule aliwahi kuomba watu wamuunge mkono mapema na hakuchoka. Nadhani miongoni mwa watu ambao tuma message nyingi sana za kuomba uneki ni pamoja na mara kadhaa, na amepiga simu na nimempigia kura kwa kweli, kwa sababu niona ni mtu ambaye kwanza amekuja akajitambulisha, akaleta CV yake, akasema kazi yake halisi, na tukamhoji kama anafanya biashara analipa kodi ya serikali, akasema analipa kodi.
Alikutumia hata wewe na ukampigia kura.
Kwa hiyo tumekuwa tunawasiliana. Na mimi nafurahi kwamba amepata nafasi. Kilichobaki sasa ni kwamba waliomba kura kwa nguvu sana. Sasa wakienda kwenye vikao wasaidie serikali, wasaidie CCM, wasaidie nchi na wasaidie Watanzania.